Tunajadili namna gani ya kushirikiana katika masuala ya ukeketaji unaovuka mipaka. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tangu tuanze kutekeleza suala hilo tumefikia wapi. Nami nimeweza kutoa uzoefu wa jinsi gani Tanzania inashirikiana na hizi nchi za Somalia, Uganda, Ethiopia na Kenya katika kuhakikisha kwamba kwenye ile misimu ya ukeketaji tunadhibiti watoto wasiende kukeketwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tunasaidiana pia na hizi nchi nilizozitaja kuwaokoa watoto wao wanaoletwa Tanzania kuja kukeketwa. Nikatoa mfano kwamba hivi miaka ya karibuni tuliweza kuwaokoa watoto wa kike 245 waliokuwa wametoka Kenya wakaletwa Tanzania mpakani kule na mkoa wa Mara kwa ajili ya kuja kufanyiwa ukeketaji. Jeshi la Tanzania likishirikiana na maafisa mbalimbali wa taasisi zisizo za kiserikali, Civil Society Organization, pamoja na ma NGO mbalimbali, pamoja na wanasheria wasaidizi na maafisa ustawi wa jamii, wakuu wa wilaya na mikoa, wakawaokoa wale watoto wakawapeleka kwenye kituo chetu cha kutunza watoto ambao wanakatiliwa cha Masanga huko Mara. Kwa hiyo hili lilikwenda kwa ufanikio mzuri sana, tukawapatia matunzo mpaka ule msimu kule ukawa umekwisha, lakini waliohusika wakakamatwa takriban 20, ambapo kesi zilivyokuwa zinaendeshwa kesi 9 ndio zikafikia kwenye kwenda kuwa na makosa na kupelekwa mahakamani. Amefanya mambo mengi sana kiasi kwamba tumetengeneza National Anti-FGM Strategy, yani mkakati wa kupambana na masuala ya ukeketaji pamoja na mpango kazi wake wa utekelezaji, ambao mkakati huu tumeuanza mwaka 2021 mpaka 2025. Unahusisha nini? Utahusisha masuala mazima, tunatoaje elimu kwa jamii, lakini tunazihudumiaje jamii ambazo zimekuwa manusura wa haya mambo ili waweze kurudi kwenye saikolojia nzuri na kujiamini. Lakini nikasema hii nayo haitoshi kuwa na huu mkakati. Tunatakiwa mkakati tuugeuze, tuupeleke kwenye kila kijiji ambacho kinakutwa na madhila haya ya tabia za ukeketaji. Na nikasema swala hili la ukeketaji sasa ni swala sio tu la mila na desturi, limesha kuwa swala la imani. Yani kuna watu wanaamini, yani kama ibada. Hilo nayo ni changamoto. Ni bado Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mpambanaji kuhakikisha anaokoa watoto kwa kupeleka mashule mengi ambayo yako kwenye jamii na ametoa na ada ili watoto wa kike wasome bure. Yote hiyo ni kupambana tu na masuala ya ukeketaji. Mtu anaweza kaangalia swala la ukeketaji sio swala la agizo, ni swala la kuzunguka mbuyu kuangalia yale mambo yote yanayochangia mpaka watu wanasema ukeketaji ni kitu kizuri, kina faida. Masuala ya elimu, masuala ya uchumi, masuala ya imani, masuala ya kimila yanaingia hapa, lakini hata wengine wanaodhani kwamba swala hilo unaweza kuwa mtaji pia katika masuala ya kisiasa mbalimbali, nao pia waelimishwe kwamba ni athari. Kwa hiyo yote haya tumeyawekea mkakati ambao tutabidi turudi sasa kwenye jamii na jamii tuambie kweli sisi tumeamua kuacha, mpango wenu ni nini? Tumeomba zitafutwe fedha ili tupelekee ile mipango ya jamii wafanye wenyewe, maana wanajuana nani anazuia, nani anachochea, awezeshwe vipi.